Mwanaume ameumbwa au ametawaliwa na kitu kinaitwa fikra, na kupitia hicho kitu kinachoitwa fikra kuna tabia mbalimbali huwa zinaibuka kutoka kwa huyo mwanaume. Na moja ya tabia ya wanaume ya kwanza, mwanaume ni mtatuzi wa changamoto. Wanaume wengi, asilimia kubwa, hii ni katika tabia zao, kwamba wao wanapokuwa na jambo au wanapokuwa na changamoto wanafikiria namna gani anatakiwa kuitatua. Na pindi unapomkabidhi pia jambo lako, mara nyingi huwa wanatamaa ya kuliona linafikia wapi au mwisho wake unakuwa wapi. Hiyo ni asili yao kama ambavyo Allah amewaumba. Lakini pia kwa kupitia hii tabia yao ya kutatuzi wa changamoto, mwanaume amekuwa ni mtu ambaye ana tabia ya anapenda kushindana, anapenda kuwa juu. Wanaume wengi hawapendi kuwa chini. Na hili najua wapo wengi wanaojua au walishawahi kuona kwamba hawa viumbe wao ni siku zote wanapenda kuwa juu. Na ukiona mwanaume ananyenyekea au anakuwa chini, basi akuwa si kwa jambo lingine isipokuwa ni kwa ajili ya maslahi. Ndio unaweza ukamwona mwanaume akajishusha au akanyenyekea kwa sababu anajua kuna kitu anakipata katika kunyenyekea huko. Tuchukue mfano tunapokuwa katika hali ya uchumba. Mara nyingi wanaume wengi huwa wanakuwa wanyenyekevu sana, wanaweza kuwa ni wakarimu sana. Kila utakachokitaka, utakachokiuliza, utakachokiomba utapatiwa, kwa sababu anafanya hivyo akijua kwamba kuna kitu anakitaka, na anajua kwamba mwisho wa siku mwanamke ili niweze kumuoa lazima nikubaliane na kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo utaona mapenzi mengi, maneno mazuri, utapewa kila unachokihitaji, utanunuliwa hiki, utanunuliwa kile. Hapo ni kwenye maumbile kwamba huyu anaweza kuwa chini kwa sababu tu ya maslahi. Sasa twende kwenye swala la kuolewa. Sasa ikishafika umeshaolewa, unaanza kuishi. Yule mwanaume sasa ile tabia yake ya kuwa juu, tabia yake ya kujionyesha kwamba yeye ndio kila kitu, utaanza kuiona taratibu. Na hapa ndo wanawake wengi huwa tunaanza kupata kitete kwamba mbona huyu jamaa kama niliishi naye wakati ule tunawasiliana kwenye uchumba hakuwa hivi. Na unakuta wanawake wengine sometimes wanaweza kutumia maneno kama mfano, lau ningejua kama una tabia hizi mimi naona usingenioa. Ni kwa nini? Kwa sababu kipindi kile hakuwahi kujionyesha, hakuwahi kujipambanua yeye ni nani. Kwa sababu alikuwa ananyenyekea ili ampate huyo mwanamke. Kwa hapa, kwa wanawake ambao tunatambua au tumepitia au tunaweza kupitiwa na ujumbe kama huu kwamba tujue hayo ni katika baadhi ya maumbile yao. Na ukishajua kwamba hili ni katika maumbile ambayo Allah amewaumbia, basi kwako itakuwa ni rahisi kuendana naye na kujikuta ndoa zenu zinakuwa zenye furaha na hazipitii changamoto. Ama jambo la pili, mwanaume kupitia hicho kipengele cha fikra, mwanaume ni mtu anayependa kujitegemea, ana hisia za kujitegemea. Kisaikolojia wanaume wengi ni watu wa kujitegemea, wanapenda kupambana kipekee pekee, wanapenda kuficha mambo yao. Si rahisi mwanaume kukuta anaeleza vitu vyake vyote. Anaweza kukwambia baadhi na baadhi akakuficha, lakini tunatakiwa tujue kwamba hayo ni maumbile yao. Sasa ikiwa hutambui, ndio unakuta migogoro mingi inatokea kwenye ndoa, kwa sababu mwanamke anakuwa hatambui kwamba hizi ni katika tabia ambazo Mwenyezi Mungu amewaumbia wanaume. Unaweza kukuta mwanaume anakueleza, unaweza ukajiuliza, ukauliza swali akakueleza jambo kidogo sana. Kwa wale ambao wenye ufahamu utajua huyu kuna vitu kanificha, hajanipa vyote kama ambavyo nimetarajia. Lakini kwa sababu unajua haya ni maumbile yake, hapawezi kutokea mgogoro. Tofauti na yule ambaye hana elimu juu ya saikolojia ya wanaume, anaweza kujikuta wanaanza kugombana, anaweza kujikuta akaanza kujenga hisia au dhana mbalimbali kwamba mwanaume mume wake hamheshimu, mume wake hampendi, mume wake anamficha mambo yake.
Mwingine anaweza kwenda mbali zaidi akahisi kwamba mume atakuwa na wanawake au ana mpango wa kando ambao ndo wanaelezwa kila kitu. Lakini mimi niwaambie wanawake wenzangu, hizi ni tabia ambazo Allah amewaumbia hawa wanaume za kuficha ficha. Kwa hiyo ukishajua hilo, jitahidi sasa wewe kuwa unamrai katika yale ambayo unataka kuyafahamu. Utumie njia ya ushawishi zaidi kuliko kutumia ubabe. Hapo utataratibu, na sio kwa siku moja kwamba unaweza kujua kila kitu au akafunguka kwa kila kitu. Ila atakwenda taratibu, utajikuta unaanza kujua mambo mengi kuhusu mume wako. Ama tabia nyingine, wanaume hawapendi makelele, hawapendi maneno mengi. Mwanaume hapendi kuhojiwa hojiwa. Maneno mengi, wakati sisi tunapokuwa na changamoto, mwanamke unatamani kueleza, unatamani kumwambia kila ambacho unasikia kwenye moyo kinakuumiza. Lakini na kwa kuwa sisi tunapenda kuzungumza sana, unaweza ukajikuta unazungumza maneno, unazunguka, unaeleza, yani ilimradi tu uteme ile sumu ambayo ipo katika moyo wako. Sasa kulingana na maumbile ya wanaume ambao hawapendi maneno mengi na hawapendi kelele, wao wanataka unapokwenda kumueleza kitu, njoo ueleze kitu moja kwa moja, kuanzia mwanzo, kilianzia hapa, kikapita hapa, kikafika, kikaenda hivi. Lakini sio kilizunguka kikaenda vile, wao hiyo hataki. Sasa utakuta mwanaume mwingine anaona ni adhabu kukusikiliza. Anaweza akaamua aidha kukaa kimya au akaamua kukujibu majibu ya mkato ambayo mara nyingi kwetu sisi huwa yanatupelekea maumivu. Lakini pia mwingine anaweza kuamua kutoka kwa sababu anaona huyu mwanamke ni msumbufu, kila anaponiona yeye ni kesi, ni kesi. Wakati sisi tupo hapo au sisi tuna tabia ya kuzungumza, wao kwao hawapendi kuzungumza. Lakini pia mwanaume hapendi kuhojiwa hojiwa, kwamba akiwa mfano hayupo, unaweza ukampigia simu kwa mapenzi tu, kwa sababu sisi mara nyingi wanawake sisi ni walezi, na naamini katika kulea tunalea watoto pia na waume zetu. Ukiona mtoto wako hajarudi nyumbani, kama mama unapata wasiwasi. Hali kadhalika kwa mume. Ikifika saa 2 mumeo hajarudi, sisi kawaida wanawake wengi utapiga simu kutaka kujua yuko wapi, utataka kujua anafanya nini. Sasa wanaume hao maswali hayataki. Mfano, umuuliza mume wangu uko wapi? Mara kwanza anaweza akakukalia kimya au akakwambia niko sehemu fulani. Ukiona muda umekaa sana, mwanamke ukirudia tena unaweza kujibiwa unataka niwe wapi? Au mwingine akakujibu nipo angani. Sasa kupitia hili, kama mwanamke haijui saikolojia ya mwanaume, ndo pale unakuta mwanaume anarudi nyumbani, anakuta mwanamke kafura, mwanamke kakasirika, mwanamke kisirani kimempanda kwa sababu tu alijibiwa vibaya. Lakini sasa sisi ukishajua kwamba saikolojia yao hawapendi kuulizwa ulizwa, basi tunatakiwa kuepuka maswali ambayo yatakusababishia maumivu. Maswali kama hivi, mume wangu siku hizi unaniona nimenenepa au nimepungua? Anaweza kukwambia mimi naona umekuwa kifutu tu. Haya, mwisho wa siku utajikuta unakasirika kwa sababu tu umeambiwa wewe ni nini? Ni kifutu. Kwa sababu ya kero, hapendi kuulizwa ulizwa. Kwa hiyo kutokufahamu maumbile yao kunapelekea migogoro. Nitoe rai kwa mama wenzangu, kwa wanawake wenzangu, tuingie kwenye madarasa, tuingie, tutafute sosi mbalimbali, tuweze kuwasoma hawa viumbe ambao tunaishi nao, na hii itatusaidia sisi kuendana nao katika maisha yetu ya kila siku.